Naam. Aujuhul basmalati baina surataini, njia za bismillahi katikati ya sura mbili, yani mwisho ile, kwa mfano wala dhalin, alafu na ile bismillahir rahmanir rahim, alafu wadhuha au qul a'udhu birabbin nas, unaanza sura nyingine. Sasa hii bismillah kati ya wala dhalin na bismillah na mwanzo wa sura, sawa? Sasa hapa kuna njia ngapi tutakazoweza kuzitumia sisi? Anasema lilbasmalati, ina bismillahi baina surataini, katikati ya sura mbili, thalathatu aujuhin, njia tatu, jaizatin, zenye kufaa, sawa? Wa wajhun, na njia moja, mamnuun, yenye kuzuiliwa. Sasa katika zile njia nne, sawa, njia nne za bismillah katikati ya sura mbili, kuna njia nne, lakini tatu ambazo zinafaa na tatu na moja ambayo haifai. Tunatakiwa tuzijue. Alwajhu alawwalu, njia ya kwanza, waslul jamii, ni kuziunga zote. Wadhalika mithlu qawlihi ta'ala, na hili na hilo ambalo tunazungumzia la kuziunga zote ni mfano wa kusema kwake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak. Sawa? Umeona hapo tumeziunga zote. Alwajhu thani, njia ya pili, qat'ul jamii hakadha, ni kuzikata zote hivi, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sawa? Bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak. Tuko pamoja jamani, mmeelewa? Hebu twendeni hii njia ambayo nimeisoma mimi ya kukata zote, twendeni.
وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.
Naam. Haya, alwajhu thalithu, njia ya tatu, alwaqfu ala akhiri sura, ni kusimama mwisho wa sura, thumma albadu bilbasmala, kisha kuanza bismillahi mausulatan, yenye kuungwa biawali sura, biawali surati thania, na mwanzo wa sura ya pili. Hakadha mfano, yani ukakata ile mwisho wa sura, unakata unasimama, sawa? Alafu ile bismillahi unaiunga na mwanzo wa sura inayofuatia. Vipi? Anasema hakadha, mfano hivi, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sawa? Bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak. Tuko pamoja? Umeona ilivyoungwa hiyo? Imesomwa ile mwisho wa sura, alafu mtu akasimama, alafu baadaye akaanza bismillah na kuunga na mwanzo wa sura. Tuko pamoja? Haya, tunakwenda sasa. Alwajhu rabi'u, njia ya nne, wa huwa alwajhu almamnu'u, nayo ndiyo njia yenye kuzuiliwa, alladhi, njia ambayo la yajuzu, haifai kuisoma njia hiyo. Kwa hiyo takiwa tuijue tu basi, lakini kusoma njia hiyo haifai tu kuisoma. Tuko pamoja? Ila tuijue ili tuepuke hii njia. Maana yake imewekwa hapa ili watu waijue njia hii, kumbe ndo ambayo haifai, ili watu waijue, na hata kama ukiwa unasoma usiitumie njia hiyo. Na baadhi ya wasomaji wengi sana wanaitumia hiyo njia, ni makosa. Tuko pamoja? Anasema wa huwa ayasila akhira sura, ni kuunga mwisho wa sura bilbasmalati na bismillah, wa yaqifu alaiha, na anasimama mtu katika hiyo bismillah. Thumma yabda bi awali surati thania, kisha anaanza kusoma mwanzo wa sura ifuatayo, sura ya pili. Tuko pamoja? Wadhalika, na hilo, lianna albasmala, kwa kuwa bismillah shuriat, imeshariishwa, yani imeshariishwa sheria yake bismillah. Asema liawaili suwari, ni mianzo ya sura. Bismillah yenyewe inaanza mwanzo tu.
Umeelewa vizuri eh? Bismillah inaanza mwanzo wa sura tu, sio mwisho wa sura. Tuko pamoja eh? Naona tuishie hapo. Inshallah wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda.